Diamond ni mtu ambaye mwenye roho safi na ni mtu ambaye akiamua kukusaidia anakusaidia. Kuna muda mwingine anapiga simu, mwambie ManFongo akitoka hapo asitoke hadi akatengeneze tangazo la kipindi fulani. Anatoka anaenda kurekodi kule chini. Anakuja kuniangalia kati na rekodi, anakuja, vipi Fongo kama kaa? Upo fresh? Nipo fresh. Sasa ule mtu alivyo anaweza kusema hili bwana ni black devil, yani ni jini jeusi. Yani unakutana naye hivi, yani kama ulipanga cha kumwambia, Yani unasahau afu unabakia mwili unajaja vipele vipele tu.
Unasahau?
Si unajua unaona, haki ya Mungu anakuambia.
Goosebumps. Subiri kwanza.
Hii hapa.
Yaani na wewe unakuwa shabiki na wewe.
Unakuwa shabiki, yani hajawahi kuzoeleka hata siku moja. Yani yeye anajitahidi kukushobokea ni kwamba kukuweka ile yani vipi Fongo shwari ile ile, sasa unabaki kumwangalia, mwanangu, safi.
Sisi tuko sawa, sisi wasanii.
Yani kama ulikopo na miopo yako kumwambia bwana mimi nataka hichi na hichi. Yani akiji mwili wote unasisimka vipele vinajaa.
Unajua mi Happy New Month guys, na heri ya siku ya wafanyakazi kwa wale wote wafanyakazi ambao wao ni kazi kazi kama ambavyo sisi tuko tunafanya kazi, na leo ni siku ya wafanyakazi, tunasherehekea kwa kufanya kazi. Karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Leo nataka nipige story na miaka ya Kobe kidogo, tujue nini ambacho kinaendelea, na ana ngoma jipya bana. Huko ndani ukimsikiliza kama anataka aambie kitu watu alafu kama anapotezea. Nataka tupige naye story. Karibu sana, niko na Webline Computers, lakini pia niko na Mtash Motors, hao wanasababisha kila kitu ambacho kiko hapa. Kama unataka gari kali, nenda pale Akachube Road Makumbusho, utapata kutoka kwao Mtash Motors. Lakini pia kama unataka computer gaming laptops, sijui vifaa vya computer na nini, make sure unaenda Kariakoo kwa Webline Computers. Niko nao hapa, wanasababisha konvo yangu mimi na mzee Kobe, miaka ya Kobe, you understand? Niko na nyinyi.
Manfongo.
Nakujua jina bro, nataka kuwa surprise.
Okay.
Okay, nijue AKA, nisijue jina. Come on. Mambo.
Miaka ya Kobe.
You good?
I'm good.
Uko sawa sana.
Okay.
Naona siku hizi swaga zimekuwa ni nyingi na nini. Imetoka wapi ManFongo?
Kutokana na meneja yangu Badiloso na uongozi wangu wa UBT Tanzania ndo ameamua kunifanya niwe hivi sasa hivi.
Okay. Naona kama muonekano wa wasanii wa Singeli wa zamani na wa sasa hivi, yo, very different. Yani imekuwa na wao wameanza kujibrand sasa, yani kama Bongo Flava mnajiona mko huku, si wenyewe tunaweza kama nyie.
Ya, tulikuwa tunavaa vile kutokana na muziki wetu, sisi ni watu wa Uswahilini. Ya, kwa hiyo tulikuwa hatutaki kuacha kacha za Uswahilini. Na hata tunavovaa ni vile vile, yani ni kiuswazi, ila tu kwamba ni ku maintain code, tunajua tunakuja vipi.
Okay.
Yeah.
So niambie, zamani mlikuwa mnavaa vile kwa sababu ya Uswahilini na ni sasa hivi mmekuja kiushuani ushuani.
Yeah, tunavaa kiuswahili lakini tofauti na ukiniona unajua kabisa ni ule Mswahili ule ambaye wa mara kwanza.
Okay.
Yeah.
ManFongo una ngoma mpya. Maana hapo kwanza nicheke.
Yeah.
Ile ngoma mpaka unaandika sijui ilikuwaje?
Kiukweli ile ngoma nilikuwa tupo studio na Mesen Selekta, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye ananiwezea sana katika mziki wangu. Alafu na wengi walikuwa wanasema Fongo huwezi kuachia ngoma zikaenda bila kuwa na Mesen.
By the way, tumpe maua yake hapa Mesen Selekta. Mesen Selekta ndo aliheshimisha Singeli.
Yeah. Yeah.
Alipeleka studio. Unajua ilikuwa ni ya kwenye vigodoro na nini, yeye akaileta international zaidi.
Yeah. Yeah. Na ni mtu ambaye wa kwanza kugundua mziki wa Singeli kwamba ni business, na ni mtu wa kwanza kupiga mziki kuweka katika material ambayo tofauti, mziki kuonekana uchafu kuja katika mziki ambao ukiusikiza unajua kabisa hii ni sweet kabisa. Kwa hiyo Mesen ni baba katika mziki wa Singeli.
That's true.
Na nilikuwa nahitajika mimi ili niweze kufanya kitu kizuri inabidi nikutane na Mesen. Kweli maproducer wanafanya vizuri wengi, hakuna producer anayefanya vibaya.
Okay.
Ila mimi Mesen ni kama baba mzazi kwangu na ndo anauweza mziki wangu.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza unafanya naye kazi kwani?
Yeah.
Mara ya kwanza?
Ndo mara kwanza Mesen.
We ManFongo umechelewa sana kufanya na Mesen, ndo mara ya kwanza since utoke?
Nimetoa hizi ngoma zote tulizi nani na tulikuwa tumeziacha ndani. Yaani badala mimi na Mesen kuetiana yule vurugu vurugu zile, kwa ngoma zangu akakazihifadhi.
Okay. Bora hata alizihifadhi bana.
Kwa hiyo nika najitahidi nikasema hivi nitoe ngoma nyingine. Ni rekodi kwa producer mwingine, yani kwa ngoma zile zile ambazo ziko kwa Mesen. Nikasema nitamkatisha tamaa na imani.
Itakuwa sawa.
Ni mtu tu ambaye anaishi na mkewe ndani, wanapishana kauli. Itakuwa mimi na watu wangu tunafanya biashara. Kwa hipo siku tutakutana tu vizuri. Na kweli tumekutana na Mesen, kuna mikazi mingi sana ambayo tulifanya, sasa ndo kaamua kuichukua kwa sababu yeye mwenyewe alienda kusoma South Africa. Kwa badala kurudi, karudi sasa katika mziki wake.
Okay.
Na kuna watu wake ambao wanaweza kumfanya kaonekana kama yeye ni Mesen Genius Black Devil Otevo, kitabu zaidi ya novel.
Hizo umempa wewe?
Yeah. Ni jini jeusi lile.
So, hii ngoma ni interview yako ya kwanza, media tour ya hiyo ngoma ya?
Yeah.
Manake jana niliambiwa hii ndio inataka itoke, nikasema na mimi nataka hapa hapa. So, hakuna mtu amekucheki kwamba wewe mbona umenizungumzia, kwa maana uko ndani kuna akina Juma Lokole. Yani kuna watu.
Ya kwanza nikupe siri ambayo ilikuwa ipo chini ya carpet. Sisi ngoma tulikuwa tujaipandisha kabisa. Wallahi.
Ikawaje sasa?
Hii ngoma alikuwa ameachiwa meneja Badiroso. Alikabidhiwa na meneja Kandoro. Badi baada ya kugewa hii ngoma akaenda kapeleka kwa watu wa blog ambao wale DJ Mwanga, sio Kibinyo, sio nani, wote wale kawapelekea. Lakini akuambia kwamba siku gani official ngoma itapanda.
Kwa kila mtu akapandisha kivyake.
Kila mtu akapandisha. Alafu watu wanasikiza tu, oh ManFongo umesikia, umesikia. Umesikia. Hata mimi napita mtaani Nimesikia sasa.
na wewe ukawa umesikia.
Jamani, mbona ngoma sasa kama hivi bado hatujaipangia muda kutoka. Kwa hiyo na huku YouTube napo kulipo tulihamisha kutoka kwa MX kuja katika kampuni yetu UBT.
Okay.
Kwa hiyo ile upload ile ngoma kwenda juu ikawa kuna ugumu. Ikawa iendi, inaenda lakini inaishia katikati na kuambia kama unaomba link. Kwa hiyo kuna ugumu hadi tutafute watu ambao wanaweza kutusaidia. Wakati tunatafuta watu kutusaidia huku ngoma tayari ishapandishwa katika blog zote.
Na watu wanayo.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo imeenda kabla hata kuifanyia promotion, kufanya chochote. Kwa hiyo inabidi tuanze kuipigia media tour, tuanze kufanya kila kitu, ndo sehemu ya kwanza hapa Rick Media tumeingia.
Thank you for that. So, ManFongo niambie, back in days wakati Diamond anatupa tumbo joto mtandaoni kwamba anatambulisha msanii wake, wengi walikuwa wanakutaja wewe ndo unasainiwa WCB. Na wewe ulifanya interview moja ukawa unasema kwamba kuna vitu Diamond amekuhakikishia atakusaidia, lakini kuna watu wanakubania pale katikati.
Yeah.
Ni back in days kama miezi mitano nyuma.
Yeah.
Je, mko sawa kwenye mazungumzo yenu? Tayari mmerekebisha?
Ya, Diamond ni mtu ambaye mwenye roho safi na ni mtu ambaye akiamua kukusaidia anakusaidia. Na kuna watu ambao wamekaa pale mbele yake ambao anaweza akakwambia bwana njoo ManFongo tukutane hivi. Na mimi ni binadamu nayo nakupa michongo nayo kwa bwana brother, mimi nipo hivi hapa, nipo mbali. Na unajua yani kama bahati yani wewe kupokea simu yangu au wewe kwa uchati na mimi, kwa kitu kilichokuwepo muda ulionipangia mimi kuja hapo ofisini na mimi nitakuwepo nipo katika kuhangaika kwangu. Kwa hiyo naomba unipangie meeting tukutane siku nyingine. Kwa anambia bwana wewe kaa utakutana na huyu hapa mtu. Kwa hiyo utamuelekeza atakupa kila kitu yani. Sasa unafika mtu pale na unampigia simu, bwana mimi nimeagizwa na mtu fulani inabidi nikutane nawe. Hapo hapo njoo muda fulani. Unafika ule muda inafika hadi saa 1 usiku. Unaona wengine wanakwenda anarudi. Na mimi ushaniahidi nikutane nawe. Nakupigia simu nakwambia nipo hapa nje, anambia poa poa. Nakupigia simu upokei, nakupigia upokei hadi saa 1 usiku.
Na huyu anakuwa ni meneja kwenye mameneja wake au watu wake tu wa karibu?
Tofauti na mameneja yake. Kwa sababu mameneja yake mimi sijapata bahati ya kuongea nao kitu chochote. Ila na imani yeye mwenyewe ndio ni mtu ambaye anaweza kumsaidia mtu wote kwa wakati wake. Ujue kama mimi ni ManFongo, leo hii nizindue lebo yangu Miaka ya Kobe, afu Miaka ya Kobe iende vizuri, hata kama ndiko na watu wangu wakubwa ambao wanaishikilia Miaka ya Kobe, akina Kandoro, akina nani, sijui umenielewa vizuri. Kwa mimi ndo nakopa kauli ya mwisho nikwambia meneja huyu anahitaji kusaidiwa. Meneja lazima amsaidie. Ya,
Unahisi kwako kwa nini ilikuwa shida hivyo?
Ya, kwa sababu sijapata bahati ya kuonana naye mwenyewe kwa mwenyewe. Yani saa nyingine naweza nikakutana naye na jinsi anavyoonyesha love yake, anatoka zake juu, anasikia kabisa anahojiwa. Anafika hadi redioni, ah, Fongo vipi umekuja?
Anakuja kukusalimia. Wow, that's nice.
Nimekuja kucheki bwana, shwari lakini. Ah, poa poa. Anaondoka zake, anaingia ofisini. Sasa kuna muda mwingine anapiga simu, mwambie ManFongo akitoka hapo asitoke hadi akatengeneze tangazo la kipindi fulani. Anatoka anaenda kurekodi kule chini. Anakuja kuniangalia kati na rekodi, anakuja, vipi Fongo kama kaa?
Upo fresh? Nipo fresh. Sasa ule mtu alivyo anaweza kusema hili bwana ni black devil, yani ni jini jeusi. Yani unakutana naye hivi, yani kama ulipanga cha kumwambia, yani unasahau afu unabakia mwili unajaja vipele vipele tu.
Unasahau.
Si unajua unaona haki ya Mungu wewe.
Goosebumps. Subiri kwanza.
Hii hapa.
Yaani wewe unakuwa shabiki na wewe.
Unakuwa shabiki, yani hajawahi kuzoeleka hata siku moja.
Okay.
Yaani unaweza kumuona hivi, Yani kwanza mweko anabakia kuduaje?
Unajiona kabisa uko tofauti naye.
Huyu si Diamond huyu. Yani yeye anajitahidi kukushobokea ni kwamba kukuweka ile yani vipi Fongo shwari ile ile, sasa unabaki kumwangalia mwanangu safi.
Sisi tuko sawa, sisi wasanii.
Yani kama ulikopo na mihopo yako kumwambia bwana mimi nataka hichi na hichi. Yani akiji mwili wote unasisimka vipele vinajaa.
Unajua mimi umeniwahi tu, nitaka nikuulize. Sasa wewe muda huu anapokufuata si ndio ungemwambia?
Sasa pale ni mtu ambaye kama kaja kuonyesha ravu kwamba anakuja kukusalimia, alafu mwisho wa siku mwambie ati shida zako pale. Hivi ni vitu vya meeting. Na ndio maana nikamuomba, akaniambia bwana hivi njoo tukutane hivi, lakini mimi nikakosa kutokana na muda wangu kwa sababu nilikuwa nipo kazini.
Okay.
Na nikamuomba akaniambia kutana na huyu. Kwa hiyo wale ambao wanaogewa nafasi ili tuweze kukutana na kiongozi au malalamiko yetu tuyafikishe. Umeona bwana? Kwa sababu mimi naweza nikamwambia bwana Diamond mimi nina shida. Nina shida hata na milioni 5, milioni 10 akanipa. Lakini mimi sitaki kitu kama hicho. Mimi nina kitu cha kunisaidia katika talent yangu, yani yeye anisaidie katika talent yangu.
Okay. Okay. Kwa hiyo wakati unamtafuta ulikuwa unatamani uwe chini ya lebo yake?
Kwa kweli nilikuwa sitamani kuwa chini ya lebo. Ila hichi kitu alikianza muda tangia anagombania hatua yake, anagombania tuzo zake, kipindi kile na Mwijaku anamsema sema, mimi nikamposti kama unakumbuka, akapita akalike akaambia ManFongo Swahili Nation Tandale ya na hiki kitu Swahili Nation ni muda sana kakiandaa.
Nakumbuka. Ukaona njia hapo sasa.
Kwa hiyo ndo hadi kuja kumchukua D-Voice ilikuwa, yani Swahili Nation ilikuwa tayari shaka katika mlolongo. Lakini ni nyota na upepo tu Mwenyezi Mungu alioandaa kumwekea D-Voice. Kama ana malengo ya kuwasaidia wasanii wa Singeli basi atawasaidia tu wakati ujao, kwa sababu kila siku kuna wakati uliopo, wakati uliopita na ujao. Wakati uliopita binadamu kaumbwa kukosea, wakati uliopo tunajirekebisha makosa ili wakati ujao tuishi vizuri.
Exactly. Yeah, sure. So, bado unaendelea kumtafuta Diamond au tayari ushakata tamaa?
Kwa sasa hivi nipo na meneja Kandolo. Ya kama itatokea business yoyote ambayo ya kushirikiana na uongozi wa WCB tutashirikiana, au kama atanihitaji kivyovyote kibiashara tutafanya biashara, na kama atakuwa na kitu chochote ambacho anachokihitaji wao kama cha kufanya na mimi, mimi nipo tayari pamoja na kampuni yangu, kwa sababu mimi ni biashara ambayo inajiuza na kampuni yangu ipo tayari kwa lolote ambalo watalihitaji wao.
Okay. ManFongo, pamoja na kuwa watu wengi walikuwa wanakutaja wewe ndio unasainiwa WCB, wewe ulikuwa unamtaja Dulla Makabila. Yaani wewe ulikuwa unakazana, yaani huyu Dulla, yaani Dulla ukimchana WCB hapa. Lakini wakaja kutupiga na kitu kizito, wakamleta D-Voice. Ile ulikuwa hujaipigia hesabu kwamba D-Voice anaweza akasainiwa kule au ulikuwa hujaona ukaribu wao?
Zile ni kopo za chini chini tayari nishazipata. Yaani mwenyewe tu siku ya kwanza naenda kusajiliwa kule, amapigia simu watu ambao wanaosimamia muziki wa Singeli. Bwana mimi nimesajiliwa leo hivi na hivi, nimeenda kule.
Hiyo ni miaka miwili nyuma sasa tunazungumzia.
Yani yeye wakati anasajiliwa sisi ndio tunaondoka kwenda kupiga mbio za Mwenge Mvomero. Yeye ndo ana Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo yeye anapiga simu kwa viongozi ambao tupo nao. Anasema bwana mimi tayari leo nimetia saini, nipo uongozi wa WCB.
Kwa hivyo siwezi kuja.
Alikuwa ipo katika show, ila ni kutoa taarifa na wote tulikuwa tunajua kwamba ni D-Voice kashasajiliwa na tangia anaandaa magoma yake.
Okay.
Gudi yule ni sisi ni mwanetu, kwa hiyo tunajua kabisa bwana Gudi sasa hivi yupo na D-Voice, wapo WCB wanapambania, wanatengeneza mangoma na mangoma.
Okay.
Kwa hiyo wote tulikuwa tunajua, lakini huwezi ukakifanya kitu ambacho watu wamekifanya surprise. Wewe ukasema bwana fulani anaenda kutambulishwa, kwa hiyo tayari ya ina maana kwa ina maana sisi tukaamua tufanye bwana huyu atakuwa Dulla Makabila.
Ukakivumbua. So ulikuwa unacheza na akili zetu.
Kwa hiyo ili mradi sisi wenyewe basi hata kama hatujasajiliwa basi na sisi wenyewe basi tusikike bwana, ndo sisi bwana tujiongelee wenyewe kwa wenyewe. Sasa tuende tupeleke moja kwa moja kwa watu wengine kweli.
Okay. So Dulla anatajwa kwa vingi sasa hivi, na especially kwenye ili wiki umetoa ngoma kwenye wiki ambayo Singeli inazungumziwa sana. Dulla aliandika malalamiko yake mengi sana kuhusiana na Majizo, Meneja Kandoro, wote aliwaingiza humo.
Yeah. Yeah.
Watu wanasema wasanii wa Singeli hamnaga nidhamu. Yani inaweza ikafanywa labda na Dulla wakawahusianisha wote. Kwanza hii post ya Dulla wewe ulikutana nayo I think.
Yeah, niliona.
Kitu gani kilikuja kichwani baada ya kuiona post ya Dulla?
Mimi kwa nilivyoona ile posti yake kwamba yeye analalamikia kwamba watu wana watu wao. Ngoja leo nikupe siri ambayo hujui. Kila mtu atakula na mtu mwenye faida kwake.
Okay.
Si unanielewa? Na hata kama una faida, lakini uwe katika background yangu ambayo tunashirikiana.
Tuna historia.
Ya Dulla Makabila, EFM pale ni kama nyumbani. Si unanielewa?
Yep.
Kwa hiyo chochote kitachotokea EFM, yeye kushirikishwa ni jambo ambalo yani hawezi mtu yote kulipinga kwa kitu hicho.
Mlaka.
Na akaye akijua kwamba katika mziki huu hata sisi wenyewe kuna kipindi tulikuwa tugewi nafasi wanagewa wao. Kwa sababu gani? Kila siku anazaliwa wasanii wapya. Si unanielewa?
Sawa sawa, nakuelewa.
Kila siku anakuja wapya. Na kama kila siku anakuja wapya, inabidi nao wapate nafasi waonekane. Sisi ambao tayari tushakuwa na majina, kwa hiyo sisi tutakuwa ni watu wa kufanya kazi tu.
Okay.
Ukisema Kandolo au Majizo ana wasanii wao, wewe sio msanii wao.
Okay.
Wametoka wapi na wewe hadi hapo ulipofikia?
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Inabidi kuna kipindi tuwape gepu na wanaokuja nao ili nao waonekane. Ndio maana hata sisi tunaimbishwa saa 8 usiku, saa 9, ambapo hata live kabisa katika TV kabisa tuonekani. Wanaonekana wengine, sio wakina MC nani, sio wanakuja wanaimba pale wapya wapya, wengine wanapanda, watoto wadogo wanaimba kibao wanaonekana.
So wewe unakuwaga sawa na hilo hata wakikuchelewesha kupanda kwenye stage?
Mimi we nipandishe hata asubuhi, ili mradi tu wadau wangu wawe pale, mimi niimbe nao nina, lakini sina muda kusema kwa nini amempandisha sijui labda sijui kwa nini Konde kaimba mapema au Nandi kaimba mapema. Umeelewa vizuri? Au sijui wakina Chino wameimba mapema. Wakina nani si Mario wameimba mapema. Kwa nini usingekuwa kwamba hapa msanii wa Bongo Flava, hapa Singeli, hapa Bongo Flava, hapa Singeli, hapa Singeli, hapa Flava. Lakini kila mtu ana maono yake. Bwana nipandishe mimi bwana. Mimi nimalize hapa nichukue content yangu nipandishe niondoke.
Okay.
Kwa kila mtu anaangalia wakati wake. Mimi sina muda huo kusema kwamba eti bwana eti fulani pale sijui kapanda, sijui inabidi ningepanda mimi kapanda yeye, hivyo vitu hakuna.
Wewe na Dulla mnazungumza?
Na sana.
Baada ya kuandika hivyo ulimcheki?
Sijamcheki kwa sababu yeye ana maono yake, kichwa chake na ana ufahamu wake na mimi na ufahamu wangu.
Ukuona kuna umuhimu?
Ya kwangu mimi hakuna umuhimu kwa sababu yeye ndo ana malalamiko yake, ameyatoa malalamiko yake, katoa nyongo yake. Kwa ina maana sasa mimi kama nikimsema au mimi niende nitakuwa mnafiki, si unanielewa?
Okay.
Yaani hata nikiingiza neno lolote ni unafiki kwa sababu aliloliona ndo kalizungumzia.
Okay.
Au si? Na nafsi yake ndo imetamka, ni kwamba kaandika kwa kutoka katika nafsi. Yaani ni kitu vimetoka moyoni. Bwana mimi nafanyiwa hivi, kwa hiyo tayari kafikisha ujumbe wake.
Okay.
Kwa mimi hata nikienda kwambia bwana mdogo wangu umekosea, umekosea vipi wakati wewe tayari ndo vitu vyako umeviona umeamua kuvifanya.
So niliona Meja Kunta pia aliingizia malalamiko yake pia. Na hii ndo narudi pale pale. Inaonekana kama wasanii wa Singeli wanakosa nidhamu kama wakisaidiwa wakifika sehemu fulani. Haukuona pia kuna umuhimu labda wa kuliweka sawa, labda pengine watu wajue si tabia zenu, inatokea ni hulka ya mtu mwenyewe kama hivyo unavyosema yametoka moyoni. Pengine wewe ungesema chochote, si ulikuwa kwenye show pia? Kutokusema chochote it's like iko sawa.
Ya kwangu mimi nimeona hata yeye aliongea Meja labda kuna yake na ndo maana kaongea. Kwa hiyo huwezi ukafunguka bila kwamba kitu kimekukuta. Kwa hiyo labda naye yupo katika mlolongo ambao wa Dulla Makabila, ndo maana naye kaongea hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana kurudisha tena pale pale, twende turudi nyuma. Kila mtu litalomuma ndo atalizungumzia. Ila sitoweza kulibeba la mtu kulizungumzia kwa sababu mimi mwenyewe inabidi nijizungumzie.
Kwa hiyo tunaweza tukaweka taarabu moja hapo inaitwa kwa hilo hujanikomoa. Yaani kwamba siwezi sema chochote. Wewe sema vyovyote ila mimi hapana.
Ya, yani unaweza ukanisema ukaniunganisha hata nami kwa sababu hata mule imeandikwa katika caption, imeandikwa kuna wasanii wa kongwe wa mziki huu wa Singeli, lakini nao wamekuwa kama machawa. Au hujaona mule katika hujaona caption ile?
Au ni wewe? Ni wewe kumbe? Nimeona lakini sikujua kama ni wewe. Unajua siwezi kuwaza ni fulani.
Sijasema kama ni mimi.
Lakini unahisi.
Sijasema kama ni mimi kwa sababu wasanii wa kongwe wa mziki huu wa Singeli, lakini nao wanapelekwa kama machawa. Sasa uongee
Kwani hivi mmepataga King of Singeli?
nani? Mimi kwa kweli sijui kama mziki wa Singeli una mfalme.
Mfalme ni Dula sana jita hivyo.
Mfalme labda tuseme mfalme Msagasumu. Na wengine wote labda ma princess wale manane, Ah, wale ma prince.
Ma princess ni wa kike. Ah, okay.
Sio, umenielewa vizuri. Kwa sababu tukisema mfalme ni mtu ambaye ameona hichi kitu akakitengeneza, akajenga na mafansi wake, akajenga wigo, afu wengine wanakuja kuzaliwa kutokana na kitu anachokitengeneza.
Which is hayo maua unampa Msaga Sumu.
Ni Msagasumu. Msaga ndo katengeneza. Dula yeye sikatukuta sisi katika mziki. Sasa sisi tuna baba Msagasumu. Sasa kitukuu si kilembwekeze ndo je kwa mfalme wakati bado hata mwenyewe.
Napenda mindset yako iko wise sana. Umetisha, umetisha. So niambie, kuna kipindi ulikuwa unamtafuta sana Kalisa wewe? Ulikuwa unamtafuta, nasema mnanuka jasho, sijui mnatembea peku. Ukamwambia, mtoto unasemaje? Utakutana na watu wa ovyo, watakupiga shauri lako. Hivi mliamaliza kweli?
Yule aliteleza. Unajua kuteleza sio kuanguka, ubaya kushindwa kunyanyuka.
Leo nimepatikana. Leo utaniua.
Kuteleza ubaya Yeah, yani aliteleza.
sio kuanguka, kushindwa kunyanyuka.
Unajua siku zote unaweza ukaongea sana afu kumbe ukiongea usimalize. Kwa sisi Wazigua tunasema ukaronga usekubinda.
Ukalonga
usekubinda. Yani ukiongea usimalize yote. Yani unaweka kidogo Yeye aliteleza.
akiba.
Kwa hiyo mwenyewe hata akajua kabisa nimeteleza, na ndio maana hakutaka tena kujibu.